Mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Esther Matiko amesema mpaka leo wananchi wa Tarime wanapata tabu kutokana na kuzuiliwa na jeshi kufanya uzalishaji na hivi kutaka wananchi hao walipwe fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Matiko amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia kwenye mkutano wa 7 kikao cha 4. Kwa upande mwingine, Matiko amesema matukio ya ukatili kwa watoto hapa nchini yamezidi kuongezeka na kutaka serikali kuchukua hatua za kuweza kudhibiti matatizo hayo.
Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Waitara, na baada ya Waitara Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia fursa nami kuchangia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Nitajielekeza kwenye maeneo makuu mawili, migogoro ya ardhi pamoja na uwekezaji wa tija kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba wananchi wanakuwa wanatolewa maeneo yao aidha na mwekezaji au na idara mbalimbali za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia mathalan, mimi tangia niko bunge la 10 hapa naongelea mgogoro wa ardhi kati ya jeshi la wananchi wa Tanzania na wananchi wa Bugosi na Kenya kule Tarime. Mheshimiwa Naibu Spika, mara ya mwisho Wizara ya Fedha iliandika barua kwenda kwa halmashauri ya mji wa Tarime Novemba 18 ikiwaelekeza kwamba wameshapokea tathmini kutoka kwa Jeshi la Ulinzi la Tanzania na kwamba wanaenda kutoa fedha takriban bilioni 2.5 kwa ajili ya eneo hilo la Tarime, eneo la Usule kule Tabora na eneo la Nyangurunguru Mwanza, ambapo kwa Tarime ni takriban bilioni 1.6. Lakini mpaka leo walienda wakafanya tathmini na uhakiki wa mwisho na wakawaambia kufikia Februari watakuwa wamepeleka hela. Baada ya kufuatilia kwa katibu mkuu hazina na hata kwa mama yangu pale tax, tukahakikishiwa kwamba kufikia Machi hela zitaenda. Mpaka leo wananchi wa Tarime wale wa Bugosi na Kenya ambao hawajaweza kupatiwa hela wanapata adha kubwa. Mnavyojua wenzetu wa jeshi la wananchi, ukikatiza kwenye maeneo yale unapigwa, unapewa adhabu kubwa. Ng'ombe zikitokea zikiingia wanapigwa faini kubwa mpaka 500,000. Sasa tunaomba hao Watanzania ambao wamezuiliwa kufanya uendelezaji wowote ule kuanzia mwaka 2010 mpaka leo waweze kulipwa fidia ili waende maeneo mengine wakafanya uzalishaji. Na ninasemaga hapa, kama wameshindwa kulipa fidia, basi jeshi hili lirudi kule Nyandoto ambao kwa kuna kambi yake, ili wale wananchi na wenyewe waendelee na uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine uwekezaji wa Barrick. Kuna maeneo ambayo walifanyia tathmini kule Nyamongo, maeneo ya Nyamichele na kwingineko, zaidi wananchi, kwa mfano Nyamichele pale zaidi ya wananchi 2000 mpaka leo waliwakatia mazao yao, wakaonyesha kwamba wanaenda kuwalipa, lakini hawajawalipa mpaka leo. Wale wananchi wanasubiria, hawajaweza kupata hii. Kwa naomba tunapokuwa tunatoa hizi ardhi, basi tuhakikishe tunalipa fidia kwa stahiki kwa mujibu wa sheria inavyosema. Msiendelee kuwatia umaskini, hawajiendelezi, hamwalipi hela, wanakaa tu ili waweze kwenda sehemu nyingine waweze kuzalisha na kuweza kuongeza tija kwenye taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kingine ni uwekezaji wa tija kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo yanaanzia mwaka 0 mpaka 8. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua mtoto hata ubongo wake unakuwa kwa 90% katika umri huu. Na natambua kwamba serikali, na nasema niongelee hili hapa kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu ndio waratibu na wasimamizi wa program jumuishi ambayo umeanzisha ya miaka 5 ambayo ndio ya mama. Sasa nikasema niongee na nitabaishe changamoto ambazo tunakutana nazo na ni vipi tunaenda kutekeleza. Tusiishie kuwa na document tu. Tuna document nzuri, tuna document, lakini kiuhalisia ni practical unakuta haifanyiki. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba watoto hawa umri wa miaka 0 mpaka 8 ni takriban milioni 16.5 ambao ni kama 30% ya population tulionayo. Na katika programu hii inaeleza kwamba kumsaidia mtoto katika kumlea, kumlinda, kumhudumia, kupata elimu bora ya awali, kupata kuwa na afya bora, lishe bora, kuhakikisha kwamba hadumai na mengineyo. Kuanzia kwanza mama akiwa mjamzito mpaka anazaa kufikisha miaka 8. Sasa kwa Tanzania ni tofauti kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika. Na sote tunatambua kabisa kwamba kama serikali ingefanya uwekezaji wa tija kwenye eneo hili, ina maana umeshamjengea huyu mtoto foundation, tunakuwa na rasilimali watu wenye tija ambao wanaenda kulijenga taifa kwa baadaye. Tusipowekeza katika foundation ya umri huu, ina maana tutaendelea kuwa na taifa Ambalo kwa kweli tunaona hata uchumi wa tamalaki tutajiegeza either kwa kutegemea ma-expert kutoka sehemu nyingine, hatakuwa na watu ambao ni analytical, watu ambao wamepevuka na ubongo wao umekuzwa vizuri, hawajadumaa, hawajashambuliwa na magonjwa mbalimbali, wamepata elimu ya awali vizuri na wanaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuwekeze, na tafiti mbalimbali zimefanyika zinaonyesha kwamba ukiwekeza leo $1 kwa huyu mtoto au katika hizi program za malezi, makuzi ya maendeleo ya awali ya mtoto, faida yake au uzalishaji wake ni dola 17 za Kimarekani. Lakini pia unaona kwa Tanzania zaidi ya 43% ya watoto hawafikii ukuaji timilifu, hawapati haya malezi kama yanavyotakikana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia ukatili. Mathalan, nitatoa mfano kwenye ukatili tu. Maana natakiwa tuwekeze kwenye lishe, tuwekeze kwenye elimu ya awali, tuwekeze kwenye kuhakikisha mtoto anahudumiwa vizuri, tuwekeze kwenye kumlinda, na naangalia hapa kwenye kumlinda na usalama wa huyu mtoto. Kumekuwa na matukio ya kikatili dhidi ya watoto kwenye taifa letu ambayo imekuwa ni mwendelezo. Na nitasaiti tu mifano ambayo nimeishuhudia kwa wiki moja tu hii. Na nitaanza jana kwenye jimbo la Shinyanga mjini la Waziri Patrobas pale. Kuna mtoto wa mwaka mmoja na miezi 18 amebakwa na baba wa kambo au babake mlezi. Amepelekwa hospitalini Kambarage pale, akapelekwa government hospital, akasema wakamrifaa kwenda Bugando. Ameharibiwa, ametobolewa kote mbele na nyuma yule mtoto. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Mtoto wa mwaka mmoja na miezi 11. Na matukio ni mengi, mengine yanakuwa reported, mengine sio reported. Kama taifa, huyu mtoto hata akipona ataafektika kisaikolojia. Sasa wako wangapi kama hawa kwenye taifa letu? Tunachukua hatua gani dhidi ya haya yanayoendelea? Lakini tena nilikuwa naangalia Taifa Habari juzi kule Songea, shule ya msingi Tembo Shujaa sijui, kijana wa miaka 19 amebaka na kulawiti watoto wa shule ya msingi zaidi ya 8 wadogo. Lakini kuna siku kunapata semina hapa, dada yangu hayupo leo, Jessica kule Iringa, watoto wamelawitiwa na kubakwa wadogo. Sasa what are we doing? Mnafanya nini? Yaani tunafanya nini kama taifa? Kwa sababu hata hizi sheria tunazoweka mimi naona kama vile at least inakuwa loose. At a time unafikiri hata hao watu wao wanahasiwa kabisa, or even you remove that party ili jamii iweze kukaa vizuri, kwa sababu it's unbecoming kabisa kwa taifa. It's unbecoming. Kwa we end up documenting these things lakini hamna implementation whatsoever. Inaumiza sana. Inaumiza sana kama taifa. Na kama mzazi kwa kweli naumia, kwa sababu pia na watoto wadogo wa kiume na wa kike, huwezi kujua huko wanafanywaje. Lakini pia tumeshuhudia watoto hawa wananyanyasika, wanauawa majumbani, yani kuna mambo mengi sana. Mimi nafikiri tutafute approach nzuri ya kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo. Tutafute the better approach. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri yafuatayo. Mosi, serikali itenge bajeti ya kutosha kama imedhamiria kutekeleza huu mpango, hii program. Bajeti ya kutosha. Na katika hizi bajeti najua kuna sectoral ministries ziko huko. Katika kila wizara ihakikishe na kifungu kidogo cha bajeti kwenye wizara husika, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya TAMISEMI yenyewe, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili sasa tuweze kutekeleza kwa ukamilifu kwa kila mtu pale inapomgusa. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe basi kunakuwa kweli kuna uratibu na usimamizi wenye tija kuhakikisha kwamba hao watoto tunawalinda na wanakuwa kwa itimilifu. Yaani tusiishie kudocument, ndugu zangu. Naongea kwa kubold. Tukiishia kudocument hizi paper hatutafika popote pale. Tutakuwa na taifa ambalo limeafektika kisaikolojia. Tutakuwa na taifa ambalo haliwezi kuzalisha kwa tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu ya awali ili watoto waweze kupata hizi elimu mbadala. Walimu ni wachache.
Haya, sekunde moja.
Nitaleta kwa maandishi. Asante sana.
Ni kutokea bungeni jijini Dodoma leo hii. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles, nipo na mwenzangu Fadhili Komba. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV.